Na damu hata miezi 6 yote mfululizo, nikawa nalazwa hospitali naongezewa damu, lakini Mungu amenionekania sasa. Toka nije hapa natokwa na damu siku 3 kawaida.
Kwa hiyo ilikuwa inaweza ikatoka miezi mingapi? 6 mfululizo. Maana damu nilimwombeaga alikuwa na miaka 10 na chini na sikumbuki vizuri kipindi cha nyuma. Ngoja nitaangalia kwenye CD alafu nitakuja kuambia.
Nilitokwa na damu hadi nikaishiwa damu ikabaki mbili. Mbili ni ile ndogo kabisa.
Ndio. Yaani kwa sasa tangu umekuja hapo unaendelea vizuri
Naendelea vizuri kabisa.
kabisa. Sasa basi tumalizie muujiza wako. Naomba kanga na mhudumu amalize muujiza. Hebu nyanyua mikono, mshukuru Mungu na wewe kwa ajili hata ya ndugu yako, hata kwa ajili ya ushuhuda huu. Sio kwamba alikuwa hajafanya matibabu mbalimbali, lakini Mungu ameona aje akamponyee Mispa. Asante, mnyooshee mkono huu. Bana mikono yako. Hichi kitu ndicho kinakufunga. Nyoosha mkono. Weka hivi, yani inyooke mkono. Bana mkono alafu inyooke. Nyoosha, leta kwangu. Nyoosha, leta kwangu hivi. Hivyo hivyo. Baba, katika jina la Yesu, natamka nguvu ya Mungu ingie ndani yake na ikae na isitoke tena katika jina la Yesu. Kuanzia leo umepona mama, msiba wako. Yesu anamwambia yule mwanamke, umepona nini? Msiba wako mwanangu, umepona. Hebu weka mikono hivi, tuimbe pamoja. Mungu alipoumba Adamu. Mungu alipoumba Adamu hakumwacha aende peke yake, alimfanyia msaidizi.